Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mwaka 2016 Novemba 25, msanii wa muziki wa R&B The Weeknd aliachia albamu yake ya tatu iitwayo Star Boy. Jina la albamu hiyo alolipata kutoka kwa msanii mwenzake kutoka Canada Drizzy Drake. The Weeknd amewaonya wasanii wa muziki duniani akiwemo Wizkid kuacha mara moja kutumia neno Star Boy kwa madai kuwa neno hilo ameshalilipia trademark kwa matumizi yake ya kibiashara. The Weeknd amesema kuwa yeye ndiye mwanzilishi wa neno nembo hiyo ya Star Boy na yeyote atakayeitumia atachukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa mujibu wa mtandao wa TMZ, tayari wanasheria wa The Weeknd wameshaandaa nyaraka za kuwaburuza Imun Talisman mahakamani kwa kutumia nembo hiyo kwenye vipindi vyake vya TV baada ya The Weeknd kuachia albamu yake ya Star Boy mwaka 2016. Wimbo wa Star Boy ni moja ya nyimbo zilizopo kwenye albamu hiyo na uliofanikiwa kushika namba 1 kwenye chati za Billboard Top 100. Kwa The Weeknd, wimbo wa Star Boy ni wimbo wa tatu kushika namba 1 kwenye chati hizo maarufu duniani.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.